Matokeo hakuna na hela hakuna. Wanahitaji wachezaji wazuri, wanapatikana vipi bila hela? Sijui naelewa vizuri hapo.
Ndio.
Wanataka wachezaji wazuri, yanapatikana vipi bila pesa? Sijui naelewa vizuri. Maana yake inabidi lazima waweke mikakati sawa. Lazima waweke mikakati sawa kuhusu upande wa nani? Upande wa Mo. Vizuri. Warudi waweke mikakati sawa. Matokeo yanakataa kama vile yanakataa. Wale wanadai fedha. Wanadai fedha na wanadai nani? Sasa cha kwanza inabidi watambue Mo mwekezaji, Mo mfadhili. Umeelewa vizuri? Mo mwekezaji, Mo mfadhili. Inabidi watambue hilo. Wakitambua Mo kama mwekezaji, warudi waangalie makablasha. Serikali inanitambua? Umeelewa vizuri? Wakirudi kama mdhamini, je, kwenye mkataba wetu tuna haki ya kudai fedha? Kuna vitu havitimizi kwa udhamini wake. Wakirudi wakijua kusema huyu ni mfadhili, wasidai fedha. Wakirudi kwamba huyu ni mdhamini, kuna vitu kakeuka. Umeelewa vizuri? Basi warudi wanadai.
Okay.
Lakini Simba kinachowatafuna ni ujinga wa mwanzo, sio sasa hivi.
Sasa lawama anazopewa Mangungu zina sababu gani?
Lawama kupewa Mangungu wakati mwingine wao hawaelewi tu. Unampa lawama kwa sababu ni mwenyekiti, si ndio? Wanampa lawama kwa sababu yeye ndo katoka upande wa wanachama. Lakini hawa mashabiki na wanachama ndo hawana akili zao haziko sawa sawa, kwa sababu wao ndo waliokosa kumpa mandate huyu ya kuwa ndo mtu wa mwisho. Mamlaka yote walimpa nani?
Mo
Mo. Katiba yao inaeleza Mo ndo mtu ambao ya nini? Top.
ndo wa mwisho.
Umeelewa vizuri? Hivi kwani brother hawataki kujiuliza kwa ajili gani hivi? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa ajili gani hawataki kujiuliza huyu Mo anabadilisha watu tu, anaweka hapa, anaweka hapa, anabadilisha hawa, anaweka hao, anaweka na sisi tunasema huyu mbabaishaji, yeye anamchukua yule tena anamweka. Nasema huyu mbabaishaji anamchukua yule anamweka. Kwa sababu gani? Hawataki kujiuliza hapo kuna kitu gani yani, kuna kitu gani? Umeelewa? Sijui naelewa vizuri.
Ndio.
Kwa sababu gani yani hawataki kujiuliza hapo? Na ukisema yule mwekezaji, katiba gani inamtambua kama mwekezaji?
Ndio.
Na ukisema yule mwekezaji, je, tayari Simba ameshaanza kuuza hisa? Ameshatangaza? Twende soko la hisa tukaangalie. Katiba ile, je, tayari? Katiba bado haijapita.
Sasa zile asilimia 40 na 9 za Mo ni ziko wapi?
Umeelewa vizuri? Ndio wamepitisha kiuni. Wamepitisha kiuni. Sasa alisema kaweka bilioni 20. Haya, wameweka mfuko gani? Ili uweke fedha maana yake lazima ufungue Simba Company Limited, si ndio? Kitu kama hiko. Umeelewa vizuri? Kampuni lazima ifungue. Sasa haya, bilioni 20 kaeka kaunti gani? Kaenda Equity Bank. Equity Bank ya Wasauzi na yeye Mo ana hisa yake. Sasa hawa wanachama kwa sababu ni wao ni machawa na mashabiki ni wamewalisha vitu vya hovyo wanachama wenzao. Unajua hawa influencer ndio wamewalisha vitu vya hovyo wanachama wao, wanachama wenzao. Leo wanachokuja kuongea hiki, wanakuja kuongea hiki, hawezi kueleweka. Angalia brother, waliongea Mangungu hafai, wakaongea Mo anatoa hela, wakaongea tena Mangungu anafaa, Mo hatoi fedha. Wamekuja tena wamethibitisha kwamba Mo anatoa fedha. Samahani sana. Sasa wote waelewa nini hawa wanachokitaka? Wote elewa nini? Yaani ukiwa shabiki wewe wa Simba unasikiliza, yani lipi ulifuate?
Hivi karibuni Manara alikuwa kwenye interview hasa kuzungumzia hili sakata linaloendelea pale Simba Sport Club, na amesema kwamba kwa nini kama unaona kwamba sababu ni Mangungu, kwa nini asiache timu? Unamwambiaje Mangungu sasa kutokana na kauli ya Manara?
Mimi ninachotaka kumwambia kitu kimoja Mangungu. Mangungu aachie timu. Awaachie ili wapate akili. Ili kiwalambe kisu. Mangungu kashakuwa mtu mwenye wazifa tu serikalini. Mangungu ana heshima yake. Usela Mangungu auache. Umeelewa? Mangungu awaachie timu yao. Najua kuna mkate, kuna ugali. Ili hao wapate akili vizuri. Wao wapotee kama walivyopotea Zamalek kwenye ulimwengu wa soka. Mangungu atoke. Samahani. Jambo la msingi nataka nimalizie. Wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, Hawa mainfluencer warudi kwenye matawi yao. Kila mtu aliyokuwepo na tawi lake arudi kwenye tawi lake. Na kwanza wanaweka pesi kama nani, wanaanza kuongea kama nani. Kwanza wanachama na inawatambua na amewaruhusu nani, wanaongeongea vitu vya hovyo. Hawa wagombanishi, Dr. Mo njaa, yule mchungaji njaa, GB 64 njaa, mpaka chips zitoke sio leo. Umeelewa vizuri? Mimi nakwambia hivyo. Yule mwingine leo kasema Mangungu nimemwona anachekea chooni, njaa, anaishi nyumba ambayo Spenko kule kwenye mimavi kule. Umeelewa vizuri? Leo anaenda nimeona Mangungu anachekea chooni kipindi inafungwa. Leo anaenda anamsifia Mangungu. Umeelewa vizuri? Hawa ni njaa ambayo hawafai kusikilizwa katika ulimwengu wa soka wa sasa hivi. Yaani hawa ilikuwa wanaambia wachambuzi machawa, kumbe machawa tunao wenyewe kwenye vilabu vyetu. Neno la mainfluencer hili, kila influencer sasa hivi akionekana kwenye klabu apigwe bakola kuanzia asubuhi mpaka jioni. Influencer wote ndo mgombanishi wa timu hizi, kwa sababu haongei ukweli. Hakuna influencer anaongea ukweli.
Bana, hayo ni maneno ya mzee wa Kilinge.